Upande wa entertainment kwa siku ya leo tunaye huyu ni msanii Nikkiwapili ambaye ni msanii maarufu sana na msanii msomi hapa Tanzania. Ameweza kutengeneza hits mbalimbali ambazo zinaweza kusumbua sana ndani ya Tanzania kwa upande wa wale wanaopenda miziki ya rap za aina tofauti tofauti. Lakini msanii huyu msomi ambaye kurasa zake za Instagram pamoja na Twitter amekuwa akiandika falsafa nyingi za kimaendeleo pamoja na kisiasa. Hivi karibuni ameweza kutrend sana katika kurasa zake hizo mbili za Instagram pamoja na Twitter kwa kuonyesha kuwa na ndoto za kuja kuwa rais siku moja, lakini wabongo bana ni noma kweli, nuks kweli kweli, ambapo waliweza kumdisi na kumuuliza kuwa unataka kuwa rais wa wasanii ama wa kampuni ya Weusi peke yake. Yeye akajibu kuwa rais wa Tanzania, lakini wabongo waliweza kumdisi na wachache wakiweza kumsupport kwa ndoto zake hizo za kutaka kuja kuwa rais wa nchi ya Tanzania. Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa peji zake hizo za Instagram pamoja na Twitter, utagundua kuwa mara nyingi sana amekuwa akiandika mambo ya kisiasa, hivyo huenda naye siku moja akaingia katika siasa moja kwa moja, kwani mifano mingi tunayo ya wasanii ambao wameshaingia katika upande wa siasa, wapo kina Professor J, kina Sugu mbalimbali, hata wacheza mipira kwa mfano kama rais wa Liberia George Weah naye alikuwa ni mchezaji, lakini hivi sasa ni rais. Kwa hiyo yote yanawezekana. Lakini Nikkiwapili aliweza kushangaza kitendo cha wale ambao wengi wao ni vijana waliokuwa wakimponda kwamba swala hilo haliwezekani, na mara nyingi vijana tulikuwa tukikatishana tamaa kuwa mambo mengine hayawezekani, ili hali yanawezekana, hata mifano inaweza kuonekana. Basi kuendelea kupata habari za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.